Na nini, skills nyingi zinahitajika. Je, kuna ulazima kujua network kwenye utengenezaji wa system? Jibu ni ndio, kwa sababu ukishatengeneza system yako utakuwa uihost. Kuihost unaweza ukaihost kwenye organization locally au ukaihost kwa vendor pengine. Sasa huwezi ukahost kama hujui IP address, hujui mambo ya protocols zile. Kuna protocols za website HTTP na HTTPS ambazo lazima uzijue na poti zake na IP address, kwamba system yetu tumeihost, IP address yake ni hii hapa, ukitaka kuiaccess. Mifumo mingi sasa hivi inakuwa accessed kwa kutumia IP address ambazo ni public, mifumo ya serikali. Huo unajua VPN. Sasa huwezi kutengeneza system ya VPN hujui. Kama kwenye taasisi wanataka kuaccess mfumo ule wakiwa nje ya network, maana yake inabidi utumie VPN. Na kutumia VPN kama taasisi tayari inatumia mkonga wa TTCL, yani fiber, ni rahisi sana mtu kutumia VPN na inakuwa gharama nyingi sana VPN. Na ni teknolojia ambayo inatumika vizuri sana na wengi wanaitumia, ni nzuri mno. Kwa nini? Kwa sababu ni kama upo kwenye organization wakati haupo, upo remote kabisa, ila unatumia miundombinu ya one ku access local area network. Ndio maana VPN. Kwa hiyo ni very simple kwanza kuimplement, haina gharama yoyote. Yani very simple na ni skills ndio inahitajika, haina gharama yoyote. As well as una computer basi na una mkonga wa fiber pale, umemaliza kazi. Umemaliza kazi. Kwa lazima ujue network, yani ni jambo la lazima. Kwa mbali na kujifunza masuala haya ya Java, sijui C++ na nini, networking na yenyewe ni lazima, yani hutaki kuiacha.